Usikie hadi hainishtui. Hainishtui venye hadi wa leo bado tunakuwa distracted na vitu za udu. Mind you, our country is literally in chaos. So for context, last week kwa headlines za mneti mliona Kenyan Prince akibeef na Saigon Punisher. Why? Kwa sababu Kenyan Prince allegedly kona ridhe. Saigon ni nani? Ni karao mwenye expertise yake inajulikana ku take care of the baddest criminals in the country. Design hadi macriminals wanakwanga wamemgwaya hiyo design. Okay, so think of this. Kenyan Prince has this unlicensed firearm, of which he's flaunting with it, which means he's literally out of control. Until now, he hasn't been apprehended by the authorities. Kama Kibet Bull alishikwa na sekunde 2 na alikuwa ocha deep, kwani Kenyan Prince ni nani mwenye anaweza kuwa tu na ridhe alafu anaingia TikTok anabanja venye anataka, kwanza anajibu Saigon kwa sababu yeye ako juu ya system, eh? Yani bazenga design yenye hata kicommit crime anaweza geuza ikuwe public stunt. Tukiwa bado last week, Malcolm aliwachapia kitu and here's a tip.
Prince jana ameonyesha na ridhe. Juzi amepatia kwela wake nini mrenga. So inafaa ujue kitu moja wewe kama mtu uko kwa hiyo online. Hii attention yote inakuwa diverted kwake. Jiulize ni kwa nini jo? It's very simple. Serikali inatumia ngama majamaa for psyop. Unaona? I divert attention yako ikupeleka kwa vitu za ujinga.
Kama umesikia umesikia. Last week bado President William Ruto was in an international interview and here's a tip.
You didn't leave it to the police force, did you? You got directly involved. You told at one point police to shoot protesters in the legs. Surely live fire is not something that should be used in protest. Do you regret those comments?
I don't regret those comments at all, because the law allows the police to use force when other people's lives are in danger.
Surely there are ways of doing that without using live ammunition.
That is according to you. I think the police know what they need to do. And the police, by the way, understand that it is within their purview.
Amesema mwenyewe he gave a green light to the police to shoot the protesters. Wapi? Followers wangu since back in the day, mnajua videographer wangu alishutiwa. Wapi? Kwa maandamano ya this year, twice kwa mkono. Mind you, nigga was unarmed. Kama si nyinyi, bro's literally dying in my arms. And guess what? Tangu after hiyo incident, my bro had to switch careers kwa sababu mkono yake haijakuwa the same again. Haizi shika simu venye angenishikia kitambo hiyo design, mkono yake sahii itasikia uchungu. Imebidi sahii achange mboka ingine, saizi kwa videographer venye alitaka kukua anymore. That's just me. What about all those people who never even afforded to get treatment? Au tunahesabia wapi? Lakini watu sahii wako na time ya nini? Wako na time ya Kenyan Prince na gender wars. Ati saa juu South Africans wameamua tabishania hizo riba zao za GBV, Wakenya wengine wameamua we must be seen. You know what's funny? Everyone who posted about that GBV shit were the same same ones who are shaming her, who are bullying her. Shame on you if you are one of those people. Na ujue ni online trend. Itaisha tu kama ingine. Instead of each one of us working on ourselves so that we can be the change we want to see in the community, bado tunataka tu kupigana. Distractions ni kama zote. Tukiamua tutafuatana nazo, tutajenga nchi saa ngapi? Guess we'll never know. Food for thought.